Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha Young Africans, kwa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi hicho. Nafahamu ya kwamba Young Africans leo hii pia ni siku ya furaha kwao, kwa sababu wanakwenda kutambulisha jambo lingine kubwa zaidi. Hapa nazungumzia nyota mpya mara baada ya kikosi cha Young Africans kutangazwa kwamba kimefunguliwa usajili, ruksa sasa kusajili majembe, na ikiwa ya kwamba bado takriban siku moja tu itakuwa ni siku ya mwisho ambayo itakuwa tarehe 15, dirisha la usajili, yani dirisha dogo litakwenda kufungwa. Hivyo Young Africans leo hii wamepanga kutambulisha nyota wao wapya ambao wameweza kusajiliwa ndani ya kikosi chao, kwa sababu tayari walikuwa washaweza kuwasajili, lakini ilikuwa tu hawaruhusiwi kuweza kuwatumia. Hivyo basi leo hii watakwenda kuwatambulisha hawa ambao wameweza kuwasajili ndani ya kikosi chao. Ni kina nani hao? Tutakwenda kujua hapa, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza ndio unatembelea katika chaneli yetu ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuzungumze yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha Young Africans. Bana, wananchi mara baada ya kuweza kupata ushindi wake dhidi ya Al Hilal, sasa wanaelekea katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya MC Alger kutoka kule Algeria, lakini sambamba na pia watakuwa na furaha nyingine ya kuweza kufunguliwa usajili, na sasa ni ruksa kuwatumia wachezaji ambao wameweza kuwasajili, kwa sababu tayari washaweza kutambulisha mchezaji mmoja ambaye ni Israel Mwenda. Sasa kuna nyota wengine ambao wapo ambao walikuwa tayari wameshaweza kusajiliwa, lakini walikuwa bado hawajaweza kutambulishwa. Lakini sambamba na hayo na kile ambacho kinachoendelea kwa sasa katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa tukianzia katika ligi ya mabingwa barani Afrika, tuje na kwenye usajili huko ambao wameweza kusajiliwa majina, kwa sababu yapo tayari, tutakwenda kujua mwanzo mwisho nini ambacho nimekusogezea kuweza kuwajua mchezaji mmoja baada ya mwingine ambao tayari wamekula kandarasi ndani ya kikosi cha Young Africans. Lakini kocha Sead Ramovic yeye ametoa kauli yake, na kauli yake ambayo ameitoa anasema ya kwamba walishinda kwao, tutashinda kwetu. Hawa ni kina nani? Hawa ni MC Alger. Unafahamu ya kwamba mchezo wao na Young Africans, MC Alger walishinda kwao. Sasa Young Africans na wao wamesema watashinda nyumbani kwao, ambapo ni Benjamin Mkapa. Yanga imekamilisha kazi ya kwanza ugenini kwa kuichapa Al Hilal. Kazi ya pili iliyobaki ni kuichapa MC Alger Jumamosi ya wiki hii pale Benjamin Mkapa, kisha kufuzu robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Kocha wa Yanga Sead Ramovic ameuona ugumu uliopo mbele yake kuikabili MC Alger, hivyo ametaja mambo ambayo yatafanikisha jambo hilo na kuwapa furaha wananchi. Hii mechi dhidi ya Al Hilal imekwisha. Niliwaambia wachezaji wangu baada ya kutoka ndani ya uwanja kila mmoja asitishe furaha yake. Tunatakiwa kujiona kama hatujafanya kitu na tunatakiwa kwenda kufanya kitu kikubwa zaidi kwenye mchezo ujao wa nyumbani. Tunatakiwa kushinda mechi ya mwisho kwa nguvu, licha ya kwamba haitakuwa rahisi. MC Alger nao wanapitia mabadiliko kwenye timu yao tofauti na walivyoanza mechi ya makundi. Tunachotakiwa ni kuongeza umakini kwenye mechi hii ya mwisho. Tutakuwa nyumbani na wao walishinda dhidi yetu wakiwa kwao. Tumekuwa na mabadiliko mazuri ndani ya timu yetu tofauti na mechi mbili za kwanza tulizocheza, na tumeanza kuimarika kwa nguvu. Nawapongeza sana wachezaji wangu, lakini wanatakiwa kutambua tunakwenda kucheza mechi ngumu iliyobeba heshima yetu. Unaona bana, kocha Sead Ramovic akiweza kulizungumzia issue ya wao kuangalia namna ya kuweza kufuzu. Hapa nazungumzia katika kile ambacho kiko mbele yao. Anasema ya kwamba wana kazi nzito ya ziada kuhakikisha wanafuzu kwenye hiyo ratiba, ambapo wakitizama wanaona ya kabisa ya kwamba pengine kile ambacho kilikuwa kikiweza kutakiwa kuweza kukifanya katika mchezo wa kwanza wameweza kukifanya, na hatimaye sasa wameweza kuona kwamba wanahitaji kuweza kupata ushindi ambao utakaowawezesha wao kuweza kupata ushindi. Lakini ukitizama kile ambacho kinachokwenda kutokea kwenye mchezo huo, Young Africans kwa sasa inahitaji tu kupata ushindi, sio tena mambo ya goli ngapi, bali nini Young Africans anatakiwa kupata ushindi katika mchezo huo mkubwa kabisa. Lakini taarifa nyingine ambayo nimekusogezea hapa uweze kujua ni nini ambacho kinaendelea ni kuhusiana na usajili, ambapo Young Africans unafahamu ya kwamba dirisha la usajili linaelekea ukingoni na Young Africans wao walikuwa wameweza kufungiwa usajili na hatimaye wameweza kufunguliwa, na sasa ruksa na wao kuweza sajili. Lakini katika sajili ambazo Young Africans tayari walikuwa washaweza kuzisajili ama kuzitangaza ni kuhusiana na nyota mpya kabisa kutoka pale DRC ya Congo ambaye anatajwa kutua ndani ya kikosi hicho na tayari yupo Tanzania tunavyozungumza mpaka sasa, na tayari ameshaweza kusaini mkataba wa kuitumikia Young Africans kwa miaka miwili na yuko tayari kabisa kutambulishwa. Lakini kilichokuwa kiweza kikwamisha ni kwamba Young Africans wapo katika ratiba ngumu, hivyo basi kuchanganya mambo mawili kwa wakati mmoja wakaona noma, wakaamua watulie kwanza. Sasa unaambiwa nyota huyo alikuwa akiweza pia kusubiri Young Africans waweze kukamilisha kulipa deni lake dhidi ya Augustine Okra ambao tayari wameshaweza kulilipa na tayari wameweza kufunguliwa. Sasa nyota huyo ambaye anafahamika kwa jina la Jonathan Ikangalombo, huyu ni winga ambaye anamudu kucheza katika winga zote mbili. Hapa nazungumzia upande wa kulia na kushoto, namba 7 na namba 11, anakipiga fresh tu bila wasiwasi wowote. Unapokuwa naye wanasema ni kwamba ni moja kati ya mawinga hatari kabisa. Yeye ana umri wa miaka 22, amesaini mkataba wa miaka miwili kuitumikia klabu ya Young Africans, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Ikangalombo ni mali ya Young Africans akitokea AS Vita Club, anaungana na mlinzi Israel Mwenda ambaye amesajiliwa moja kwa moja kutoka Singida Black Stars. Unaona bana, na unaambiwa sio kwa mkopo, ili sio deni. Young Africans wamelipa mkwanja wote. Kinachosubiriwa kwa sasa ni kuona sasa katika issue ya Ikangalombo itakuwaje, kwa sababu mpaka sasa inavyoelezwa kwamba mchezaji hapa nazungumzia Jean Othos Baleke walimtoa katika mfumo wao na wakasema sio mchezaji wao, lakini mpaka sasa mwamba huyo amegoma kuvunja mkataba inavyoelezwa kuhusiana na Jean Othos Baleke ndani ya kikosi hicho kwamba amegoma kuvunja mkataba na anataka aweze amegoma kutolewa kwa mkopo, anataka waweze kuvunja mkataba kama ambavyo imeainishwa, na kwamba anataka chake asepe, hataki masuala ya kumpeleka huku na kule. Unaona bana, kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi ya Yanga ndio hicho, watu wakisubiri kuweza kuona ni yapi ambayo yatakayojiri katika issue hiyo. Ila weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment kuhusiana na sajili mpya ya Young Africans.